By the power vested upon me by the LGBT Christian Church in the Philippines, I now pronounce you husband and husband. You may now kiss each other. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pronouncement. By the power vested upon me by the LGBT Christian Church in the Philippines, I now pronounce you wife and wife. Yeah. You may now kiss each other.
Inijili ya Matengenezo.
Na jambo jambo, wana na binti za Mungu, na wasalimu tena katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yetu kwamba sote ni wazima wa afya na tunashukuru Mungu kwa kupata nafasi, fursa hii ya leo ili kuja tena mbele zenu na mbele za Mungu kuleta neno hili la Bwana. Na kabla hatujaongea chochote, hatujasema nini ambacho Mungu ametusaidia ili tunene na watu wake, ngoja na tualike uwepo wa Mungu. Tunakushukuru Mtakatifu Yesu, asante kwa kibali, asante kwa fursa. Onekana, nena nasi, tufundishe, tuelimishe. Roho wako Mtakatifu atuongoze. Yote haya tunayaomba kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, ndiye Bwana mwombezi wetu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Leo tunataka kuongelea jambo ambalo ni jambo muhimu sana linalotendeka katika kanisa au kwa watu wa Mungu. Mara nyingi sisi ujumbe wetu unalenga kanisa la Mungu ambalo ni watu wa Mungu waenda mbinguni, waaminifu thabiti, wale ambao wamekengeuka kidogo, na tunakaa kwa kuelimisha na kuelimishwa katika neno la Mungu, kwa kuelimisha na kuelimishwa katika neno la Mungu. Na hiyo ndiyo malengo yetu na ndiyo sababu ya Mungu kutuweka hapa na kuwaweka ninyi hapo kwa ajili ya kutuombea. Mungu apewe sifa sana. Kabla ya kuendelea, ngoja kwanza tusikie haya mambo ambayo nimeyakuta huko mtandaoni na yana trend sana, yanazidi kutamba kulingana na mambo yanayoendelea hapa Marekani ya mpira, kombe la dunia linalochezwa hapa mwaka huu. Na haya mambo yalitendeka kanisani. Ngoja kwanza tuyaone kidogo na kuyasikiliza kidogo. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. My God is good. Fimbo fimbo imegeuka kuwa my God is good. Okay. Ngoja tusome andiko hili kwenye kitabu cha Isaya. Fungua Biblia yako tufungue kwenye kitabu cha Nabii Isaya. Mlango wake ni wa 5 na aya yake ni ya 20. Isaya mlango wa 5 aya ya 20. Hilo ndilo andiko letu kuu ambalo lina msimamo wa aya yote tunayotaka kuongelea. Biblia inasema hivi: ole wao wanaoita ubaya ni wema na wema ni ubaya, wawekao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, wawekao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Mungu anasema ole wao wanaoweka giza badala ya nuru, wanaoita ubaya kuwa ndio wema. Ole wao watu wa namna hiyo wanaoleta giza kuingiza kanisani, alafu wanasema hii ndiyo nuru na kumbe ni giza. Ole kwa watu hao, wale wanaoleta ubaya kuingiza katika vitu vyema, alafu wanasema huu ndio wema, na wema wanasema huo ndio ubaya. Hiyo ni ole, kwa sababu wana fungo lao la ziwa liwakalo moto. Na katika dunia hii kanisa Limekuwa hivyo. Kuna watu wengi wanasimama kuita ubaya kuwa ni wema na wema kuwa ni ubaya. Katika miaka iliyopita kuna video fulani, clip tulipata neema ya kufundisha inalosema mhubiri mmoja anasimama, mchungaji anasema kwamba hata Mungu alikuwa ni shoga au Mungu ni shoga. Bwana atusaidie sana. Watu wanaosema ubaya kuwa ndio wema na wema ndio ubaya. Na dunia ya leo imekuwa kwenye kiwango hicho. Lakini leo tunazungumzia kuhusu kitu chema kabisa ambacho ukikiona mwenyewe na jinsi unavyokiona hata kwenye picha umekwisha kuwa na mashaka. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Umekwisha kuwa na mashaka. Hichi ni kitu chema. Ole wao watu wanaosema wema kuwa ndio ubaya na ubaya kuwa ndio wema. Kitu hichi ambacho unakiona, kitu hichi ambacho picha yake imekuja hapo, hii ni kama bendera, na bendera hii ina rangi kama 7 au zaidi, lakini rangi 7 ndio muhimu zaidi kwenye bendera hii. Bwana tusaidie sana. Ngoja tusome maandiko matakatifu juu ya rangi hizi na bendera hii. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Hii ni nukuu ya neno kwenye kitabu cha Mwanzo. Nataka niwe haraka haraka kidogo kwa ajili ya muda. Watu ni wavivu katika neno la Mungu, lakini si wavivu katika tamthilia. Si wavivu katika tamthilia wala mambo mengine ya maigizo. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wake ni wa 9, tunaanza aya ya 12. Mwanzo aya ya 9 mlango wa 9 na aya yake ya 12. Biblia yangu inasema hivi kwenye tafsiri ya neno. Mungu akasema, hii ni ishara ya agano nitakalofanya kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi, agano kwa vizazi vyote vijavyo. Vizazi vyote vijavyo, tukiwemo na sisi kwa kizazi hiki. Bwana tusaidie sana. Nimeweka upinde wangu wa mvua mawinguni, nao utakuwa ishara ya agano nifanyalo kati yangu na dunia. Mungu ameweka upinde wake. Biblia yangu inasema hivyo. Nimeweka upinde wangu wa mvua. Kwa hiyo upinde ni wa Mungu, akaweka angani. Upinde ni wake, akauweka angani, sio wa hao. Ndio maana Biblia inasema ole wanaoita ubaya kuwa ni wema na wema ni ubaya. Bwana tusaidie sana. 14. Wakati wowote nitakapotanda mawingu juu ya dunia na upinde wa mvua ukajitokeza mawinguni. 15. Nitakumbuka agano langu kati yangu na ninyi na viumbe vyote vilivyo hai vya kila aina. Kamwe maji hayatakuwa tena gharika ya kuangamiza uhai wote. 16. Wakati wowote upinde wa mvua utakapotokea mawinguni, nitauona na kukumbuka agano langu la milele kati ya Mungu na viumbe vyote vilivyo hai vya kila aina duniani. Kwa hiyo ni agano la Mungu na viumbe vyote vilivyo hai, kwamba Mungu hataangamiza tena dunia kwa mvua ya gharika. Kwa hiyo upinde ni ishara ya agano lako, agano langu, agano la mbuzi, agano la kenge, agano la nguruwe, agano la simba, la kila kiumbe hai ambacho hakiwezi kuishi ndani ya maji. Ni agano ya kila kiumbe hai, agano la kila kiumbe hai, kwamba anapoona asiangamize dunia. Lakini kwa sababu shetani ni mwongo, upinde ni wa Mungu.
Huu upinde wa mvua, rangi hizo ni rangi tukufu, ni za Mungu, sio za mwanadamu. Yani utukufu wa Mungu, ili tuuone utukufu wa Mungu, unapoona upinde wa mvua unauona utukufu halisia wa kiti cha enzi cha Mungu. Unapoona rangi hizo zimetanda mawinguni, unaona kwa macho ya nyama utukufu wa enzi ya Mungu, utukufu wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kimbingu, la kiroho, la Mungu mwenyewe, kwa sababu shetani hujigeuza kuwa malaika wa nuru, na shetani hutaka utukufu wa Mungu kuwa wa kwake. Ndiposa amechukua upinde na kuufanya kuwa wa kwake. Sasa sijui kwa nini shetani achukue upinde wa mvua, lakini kwa akili na kwa neema na kwa uwezo wa kuelewa kwamba shetani anataka sana kujifanya kuwa Mungu, ndiposa anachukua vitu vya Mungu. Na wanadamu pasipo kujua kwamba upinde wa mvua ni wa kimungu, ni kwa ajili ya sisi tuone utukufu wa Mungu atunzaye maagano, anayethibitisha maagano yake, ambaye neno lake ni kweli, ambayo hawezi akakengeuka, ambayo neno lake liko juu ya vitu vyote. Anasema hivyo kwenye Zaburi ya 138 na aya yake ya pili kwamba neno lake liko juu ya vitu vyote, ambaye neno lake liko juu ya vitu vyote. Wanadamu wanashindwa kuelewa kwamba neno la Mungu aliposema kwamba ni agano baina ya wanadamu, wanyama, viumbe vyote vilivyo hai na yeye, wanadhani kila wakiona upinde wa mvua wanasema kwamba hii ni mambo ya Ibilisi. Ibilisi ametuchanganya, Ibilisi amedanganya, Ibilisi ametuchukulia mambo, alafu anachukua, tunachukua mambo yake tunaweka kwetu, tunayaita ndiyo mema, na yale mema anayachukua sisi tunaiona ndiyo mabaya. Kumbe kila ambapo tungeona ishara ya mvua tungeenda na kumshukuru Mungu kusema hakika wewe Mungu ni mwaminifu utunzaye maagano. Bwana asifiwe sana. Kila tukiona upinde wa mvua tungesema Mungu ni mwaminifu utunzaye maagano. Lakini leo shetani amechukua kilicho kitakatifu kabisa, ambacho mwanadamu katika vitakatifu vyote vyote ni hichi ndicho mwanadamu awezacho kuona kwa macho yake, awe ni msafi katika roho au mchafu katika roho, lakini ana uwezo wa kuona kitu hiki kwa macho yake, na ni kitakatifu kabisa kabisa kabisa, kitakatifu kabisa ambacho mwanadamu anaweza akakiona. Lakini hicho shetani amekichukua na kudanganya ulimwengu wote, audanganyaye ulimwengu wote aitwa Ibilisi na shetani. Amekichukua na kudanganya ulimwengu wote kusema hii ndiyo alama ya mashoga, kumbe ni alama ya utukufu wa Mungu. Leo inakuwa ni alama ya mashoga, alama ya wasagaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikia hapa Ezekieli sura yake ya kwanza na aya yake 27. Tunaanzia hapo. Biblia inasema hivi: nikaona kwamba kutokana na kile nilichoona kama kiuno chake kuelekea juu, alionekana kama chuma inayowaka kana kwamba imejaa moto, na kuanzia kiuno kwenda chini alionekana kama moto, na mwanga mkali ulimzunguka. 28. Kama vile kuonekana kwa upinde wa mvua mawinguni siku ya mvua, ndivyo ulivyokuwa ule mng'ao uliomzunguka. Hivi ndivyo ilivyokuwa kuonekana kwa utukufu wa Bwana Nilipouona nikaanguka kifudifudi, nikasikia sauti ya mtu anaongea. Bwana sifiwe sana. Hivi ndivyo Ezekieli aliona utukufu wa Bwana. Aliona miguu yake ni kama iliingizwa kwenye moto, lakini inavyong'aa inang'aa kama upinde wa mvua wakati wa mvua. Hivi ndivyo utukufu wa Bwana ulivyoonekana, upinde wa mvua wakati wa mvua. Lakini tazama, upinde wa mvua huu shetani ameuchukua na kufanya sasa ni wa kwake, na kudanganya yamkini hata wateule, kudanganya yamkini na wasoma Biblia, kudanganya yamkini wanatheolojia, kudanganya yamkini watu wa kanisa, kudanganya yamkini mitume na manabii, kudanganya ulimwengu wote. Bwana sifiwe sana. Hajawahi kusema kweli, hajawahi kusema kweli, lakini ya kwake mabaya tunaleta kanisani. Si haya tu fimbo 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 shikote, mengi mabaya tunaiona ndiyo mema, na mema tunaiona mabaya. Na watu wa Mungu wanafika kuona upinde wa mvua ni jambo baya, lakini kuna mabaya mengi wanayakubali kanisani na kusema ni kawaida. Zambi nyingi, vitu vingi vya mapambo na nini, suruali na nini, wanasema hivyo ni sawa, lakini vya Mungu, kwa sababu shetani ametudanganya, yale ya Mungu ameyachukua. Utukufu wa Mungu, alama ya utukufu wa Mungu, alama ya uaminifu wa Mungu, alama ya agano la Mungu amechukua, lakini vitu vyake, alama ya utambulisho wa makahaba kanisani ametuletea, kuvaa masketi mafupi, kuvaa masuruali, kujipodoa kama Jezebeli. Tunaona haya ni sawa. Ole wetu sisi tunaona mabaya kuwa ndiyo mema, tunayaona mema kuwa ndiyo mabaya. Ole wetu sisi. Bwana tusaidie sana, lakini Mungu anatusaidia, maana shetani ametumia watu maarufu kudanganya ulimwengu, lakini leo Mungu anatusaidia kutupatia watu ambao wanaweza wakatuambia ukweli. Hii ni sherehe iliyowahi kupita pale mbele ya White House. Kuna mchezo wa ngumi wa mabondia, lakini bondia huyu Marekani alidiriki kusema maneno haya mbele ya umati wa watu.
And lastly, Michelle Obama is a man.
Dealing with a child that's transgender.
Absolutely.
And that warms my heart, particularly as a black man.
Bwana tusaidie sana. Miaka mingi Obama anaishi na mwanaume mwenzake, na dunia wachache walijua, lakini wengi hawakujua. Leo mambo yanakuwa wazi kwamba mke wa Obama si mwanamke. Bondia amesimama kusema si mwanamke. Ndipo watu wengine wanatoa video za huyu mwanaume, huyu mkaka, huyu mbaba ambaye amejigeuza, anajiita yeye ni mwanaume, as a black man, kama mwanaume mweusi au kijana mweusi au mbaba mweusi, ndipo anajitambulisha kuwa sio mke wa Obama, ila ni mwanaume. Bwana tusaidie sana. Lakini kuna watu wengine wanasimamia kutetea, maana watu kama hawa marais wa nchi wanasimamisha upinde huo wa mvua na kusema kwamba ni alama ya ushoga, ni alama ya dhambi, ni alama ya Sodoma, ni alama ya Gomora. Wanasimamisha hivyo, shetani anawatumia hao ili kuchukua utukufu wa Mungu. Na sisi kama wajinga tunakubali na kusema hayo ni ya shetani, tunamwachia shetani mambo yake, lakini yale ya shetani tunayaleta kanisani na kusema haya ndiyo ya Mungu, basi tunachukua haya. Hakuna. Ole wetu sisi, Tunaosema mema kuwa ndiyo mabaya na mabaya kuwa ndiyo mema. Bwana tusaidie sana. Je, ninataka upinde wa mvua uwekwe kanisani? Ninataka alama hiyo iwekwe kanisani. Mimi sijui kama utaweka au hautaweka, lakini upinde wa mvua nataka nikwambie ni kwa ajili ya agano la Mungu pamoja na viumbe vyake. Ni mahali patakatifu. Ezekiel alipoona utakatifu wa Mungu, utukufu wa Mungu ulionekana kama upinde wa mvua. Utukufu wa Mungu ulionekana kwa alama ya upinde wa mvua. Leo upinde wa mvua unatumiwa na watu kama Obama, na wanautumia kwenye sherehe zao za kipagani. Watu hawataki mambo ya Mungu. Leo watu hawataki mambo ya Mungu. Sikia mwenyewe anasema hapa.
And at this phase of my life, I'm in therapy right now because I'm transitioning.
I walk with my husband Michael and hold hands. It's like a whole new world for me.
Husband Michael and
Bwana tusaidie sana. Anasimama rais wa nchi, anaita mke wake kuwa mume wangu. Nilitembea na mume wangu tukiwa tunashikana mikono, akiwa anampongeza kwamba walishikamana mikono katika mambo yote. Lakini mke wake huyo, ni kwa sababu hawa ni wanaume wawili. Wakati mwingine huenda huyo anageuka kuwa mume, huyo anageuka kuwa mume. Iposa Obama akajisahau, akasema alikuwa akiongozana na mume wake. Bwana tusaidie sana. Hawa watu maarufu hawa, viongozi wa nchi hawa, ndio wanasaidia sana ushetani kuingia katika kanisa. Ndio wanaotaka sana watu katika dunia hii wawe wanadanganywa. Wawe wanadanganywa. Na kuambia ndugu yangu mpendwa, sio jambo hili tu ndilo ambalo ni jema tulilolikataa na kuchukua mabaya haya ambayo umeyaona. Mwanzo wa video hii umeona ubaya wa nyimbo za huko wanaleta huko, za kule wanaleta huko, eti kwa sababu ni Wakongomani. Kwa hiyo kwa sababu mama yangu akiwa ni kahaba, basi nilete ukahaba kanisani. Baba yangu akiwa mganga wa kienyeji, basi nifunge mairizi kanisani. Babu yangu akiwa ni mchawi, basi niroge kanisani. Sasa huu utakuwa ni utapia mlo. Huu ni ushirikina uliopindukia. Wanaleta vya huko kwa sababu wanajiona wao ni Wakongomani, kwa sababu ni nchi yangu. Katika upagani na ujinga wote wanaofanya, ninaweza nikausherekea tu kwenye kanisa. Kuita wema ndio ubaya na ubaya kuwa wema. Bwana tusaidie sana. Ole wetu sisi, ole wetu sisi tunaofanya mambo kama haya. Ikiwa kwa sababu ya jambo fulani hovu, kama nilivyotolea mfano, tuseme mfano huo, wazazi wangu kwa ajili ni watenda dhambi, basi na mimi nifurahie dhambi yao kanisani, nilete madhabahuni? Hapana. Ole wetu sisi tunaosema wema kuwa ndio ubaya na ubaya kuwa ndio wema. Ole, ole! Bwana tusaidie sana. Sikia mambo ya upinde wa mvua. Ukisoma katika Ufunuo mlango wake wa 4 kuanzia aya ya 2, ngoja tusome mpaka ya 3, nasema hivi: ghafula nikawa katika roho, na hapo mbele yangu kulikuwepo kiti cha enzi mbinguni, kikawa kimekaliwa na mtu. Hicho kiti cha enzi mbinguni kilikuwa kimekaliwa na mtu. 3. Aliyekuwa amekikalia alikuwa anaonekana kama yaspi na akiki. Kuzunguka kile kiti cha enzi palikuwa na upinde wa mvua ulionekana kama zumaridi. Bwana asifiwe sana. Kuzunguka kiti hicho cha enzi mbinguni ambapo Mungu anakaa, kunaonekana upinde wa mvua. Leo upinde wa mvua unaonekana kwa upande wa shetani, Na sisi tumekubaliana na hayo. Tunaona upinde wa mvua ni mambo ya shetani, lakini yale ya shetani tunayaona ndiyo ya Mungu. Huu ni nini? Tunaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndivyo kitabu cha Hosea 6 inasema kwamba watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini Methali inatuambia kumcha Bwana ndicho chanzo cha hayo maarifa. Bwana tusaidie sana. Kumcha Mungu ndicho chanzo cha maarifa. Ina maana kama kanisa leo linaangamia, linakosa kumcha Mungu, ndiyo maana hatuna maarifa. Why we calling evil to be good and the good be evil? Bwana tusaidie sana. Ole wetu sisi. Ole wetu sisi. Ukiwaambia watu acha hii, wanakuambia hiyo ni ya mambo ya watu wa Korintho. Achana na hii, hayo inahusu watu wa Galatia. Hii ni dhambi, wanakuambia basi kila kitu kinakuwa dhambi. Kwa hiyo kila kitu sasa, vitu viovu ndivyo vinakuwa vitamu katika kanisa. Miziki miovu inakuwa ndiyo mitamu katika kanisa. Michezo miovu inakuwa mitamu katika kanisa. Lakini upinde wa mvua ulio mtakatifu kwa kiasi hichi kuonekana mbinguni, ambacho kinaonekana kwenye utukufu wa Mungu. Ezekieli ameona, Nuhu kaambiwa kwamba ni ishara yetu sote viumbe vya Mungu. Leo tunaona ndio pagani wa kupindukia, ndio ushetani kabisa. Nyuma yangu hapa pangekuwa pamechorewa upinde wa mvua hapa, basi hakuna ambaye angependa kusikia. Wote wangeniona mpagani huyo. Bwana tusaidie, kwa sababu shetani ametuingizia viovu na akatunyang'anya vitakatifu. Ole wetu sisi tunaoita ubaya kuwa ndio wema na wema kuwa ndio ubaya. Ole wetu. Bwana tusaidie sana. Shetani hataki tulisikie neno la Mungu. Sikia Ufunuo 10 na aya yake ya kwanza inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni. Alikuwa amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Uso wake uling'aa kama jua na miguu yake ilikuwa kama nguzo za moto. Kumbuka Ezekiel ameona vitu hivi kama nguzo za moto, lakini huyu ana upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Huyu naye ni shoga au malaika ambaye amevaa upinde wa mvua juu ya kichwa chake? Ni shoga, ni msagaji. Huyu malaika ni shoga au ni ibilisi mwenyewe? Jibu ni hapana. Huyu ni malaika mtakatifu wa Mungu, ni mtakatifu wa Mungu. Kwa nini vitakatifu tunaviona kuwa vibaya? Shetani ndiye muongo. Shetani ndiye anatuchonganisha na Mungu. Shetani ndiye anayetuchonganisha hapa. Lazima tumkatae shetani, tumpinge, naye atatukimbia. Yakobo 4:7. Tukatae shetani, tumtii Mungu, tumkatae shetani, anatuchonganisha na Mungu wetu. Huyu malaika ni shoga? Jibu ni hapana. Watu hawataki neno la Mungu. Watu hawataki neno la Mungu, na ndio maana shetani anatudanganya. Hona hii.
I'm a preacher of the gospel. Watch this. Watch this. There is no offense being committed here. None whatsoever. None whatsoever. Listen, listen. You repent and believe on the Lord Jesus Christ and you'll be saved. You repent and believe on the Lord Jesus Christ and you'll be saved. You know what? This is an utter disgrace in this nation. An utter... I've not assaulted anyone. No, no, no. I have not assaulted anyone. Take these off now. Take these off now in the name of Jesus.
Bwana tusaidie sana. Amefungwa huyu baba, anapelekwa Mahakamani. Huyu baba anapelekwa na polisi kwa sababu ya kulihubiri neno la Mungu. Watu wanasema kwamba anavyohubiri neno la Mungu anatukana watu, anasimanga watu, anawasema watu vibaya. Na ndivyo ilivyo mpaka hata kanisani. Watu wakihubiriwa cha dhambi wanaonekana hiyo ndiyo mbaya. Una hukumu, wamekuwa mtu mbaya sana, hautaki. Yaani watu wanaita wema kuwa ndio ubaya na ubaya kuwa ndio wema. Huyu anafungwa kwa sababu ya kuhubiri neno la Mungu. Kuhubiri neno la Mungu inaonekana ndio jambo baya. Enendeni mkahubiri mataifa yote. Andiko hili watu hawalitaki na kuwa ni ubaya. Ubaya kabisa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lakini kila kilicho chema kinakuwa kibaya, kila kilicho kiovu kinaonekana kuwa ndicho chema. Ole wetu sisi wanadamu. Ole wetu sisi wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Bible verse did you post that caused you to be criminally prosecuted?
Thank you. It was from the book of Romans, first chapter and verses 24 to 27.
Okay. And could you help me know why you chose that particular passage to post?
The Apostle Paul teaches in these verses about the marriage and about the same-sex relationships, and he defines them as sinful and shameful.
And what message were you trying to convey in that?
I wanted to make it clear that if the leadership of the church is supporting the Pride event, it is in contradiction with its basis, the Bible.
Mm-hmm. Okay. And after you posted the Bible verse, if I understand correctly, you were charged under Finland's.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Mama huyu yuko kotini anasamba kwa sababu ameposti andiko la Warumi mlango wa kwanza na aya ya 27 na 28. Amepelekwa kotini kwa sababu anaongelea, na wanamuuliza kwa nini ulichagua hili andiko? Anasema kwa sababu Paulo, mtume Paulo alikuwa anafundisha kuhusiana na ndoa kwamba mwanaume au mwanamke kuoa mwanamke au mwanaume kwa mwanaume ni dhambi. Na mimi nilikusudia ili kuonyesha kiongozi yeyote wa kanisa anayeungana na mambo haya anapotoka au anapotosha. Hilo likaonekana kwake ni uchochezi, kuita ubaya kuwa ndio wema, wema kuwa ndio ubaya. Wakamstaki. Ameposti wapi? Anajua kwenye mtandao upi ni anajua. Video ni ndefu kidogo, nimeikata, lakini maelezo yanaelekea. Anaendelea kujitetea huyu mama na yuko serious, apindishi maneno, yuko serious, anaongea kile ambacho anapaswa kuongea. Yuko tayari kufa kwa ajili ya kutetea wema, sio kama wewe ambao unakubali kwamba ubaya ndio wema na wema ndio ubaya. Maana hata hii unaambiwa ni dhambi, hii kujipodoa ni vibaya, ni makosa, ni dhambi. Kuvaa suruali ni dhambi, unakataa na huwezi ukakubali, lakini haujui kwa nini unakataa. Wote wanaona ubaya kuwa ndio wema na wema kuwa ndio ubaya wana tatizo. Tatizo yao, kuna roho inayowafundisha inayowagandamiza katika kujua hiyo na kushika hayo. Ngoja, ngoja uone video hii, ngoja sikia na hii.
What are your pronouns? He, they. He, they. And they means? They.
So could you give me like a little bit of a like description of like, because I don't understand what that means.
So there's he, she, and there's they. I'm they.
And so like you're them?
Yep.
And so like are you multiple people?
Yep.
Really?
Yes.
Could you explain that to me?
No. Too much work. But I am a legion. I am legion. I am many. I am the one who is many.
Bwana tusaidie sana. Unasikia kwa nini wanajiita they? They, wao. Wao. Kwa nini wanajiita wao? They. Kwa sababu ni mmoja ambaye ni wengi. Mimi ni mmoja ambaye tuko wengi. Unasikia? Hii kauli waweza kuzani ni mpya, si mpya, ama legend. Ukisoma kwenye King James Version, ukiwa na Biblia yako ya Kiingereza, ukisoma Biblia ya Kiingereza hii legion utaipata hii. Na hiyo many, kwa sababu sisi tu many, sisi ni wengi, utaiona kwenye Biblia yako. Kwenye Biblia ya Kiswahili, Marko mlango wake wa 5 na aya yake ya 9 inasema hivi. Usome hii kwa Kiingereza utakuta hayo maneno yote anayojiita. Hayo anayojiita huyu kijana ambaye anajiweka kuwa mwanamke, na anasema hayuko hivyo kwa sababu yake, ila yuko hivyo kwa sababu ni yeye ambaye ndani yake kuna wengi. Sikia Marko 5:9 anasema, Yesu akamuuliza, jina lako ni nani? Yesu anauliza yule ambaye pepo zilimwingia nguruwe. Pepo zilizomwingia nguruwe, anauliza. Yesu akauliza, jina lako ni nani? Akajibu, jina langu ni Legioni. Kwa Kiswahili inaitwa Legioni kwenye Biblia hii ya neno, lakini Kiingereza inasema Legion. Bwana atusaidie sana. Na Legioni chini nasema Legioni maana yake ni jeshi. Kwa hiyo anajiita jeshi, Legion, kwa kuwa tuko wengi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anaulizwa jina lako akiwa mmoja, lakini anasema sisi ni wengi, mmoja katika wengi. Kwa hiyo kinachosumbua hawa ni pepo. Bwana atusaidie sana. Ni pepo, pepo. Huyu amesema wazi, yeye ni they, na wote wanaitwa they. Yeye anasema hule ni she, mimi ni they, kwa sababu tuko wengi. Kwa hiyo yeye ni mmoja katika wengi, kumbe ni jeshi. Sasa hawa watu ambao ni wa mapepo wanakataa neno la Mungu, wanachukua vitakatifu wanaviweka kuwa vibaya, na vile vibaya wanaviona ndivyo vizuri. Na wewe ndivyo unavyoishi hivyo. Hautaki kukemewa dhambi, hautaki kuambiwa hichi ni kibaya. Unapoambiwa hichi ni kibaya, unaona kwamba wanakuonea, wanakuhukumu. Lakini wanaokuambia haya ndiyo mema, yale mabaya kuwa ndiyo mema, unaona hao ndio wazuri, hili ndio kanisa jema. Na wewe nyuma yako kuna legend, au ndani yako kuna legend, na wewe ni mmoja katika wengi wanaoona mabaya kuwa ndiyo mema na mema kuwa ndiyo mabaya. Ole wao, ole wao ndugu yangu. Kanisa, kuna vitu vingi ambavyo ni vitakatifu sasa hivi vinaonekana ni vitu vya kupuuzwa kabisa, na vitu ambavyo si vitakatifu, vitu ambavyo ni viovu, ndio vitu vinashikamaniwa kabisa. Leo watu wanashikamana sana na masomo kuliko Roho Mtakatifu. Ni vingi, lakini tumeona tuone hichi kilicho kitakatifu ambacho kina uwezo, kinawezekana kuonwa kwa macho ya kibinadamu, ambacho Mungu ametupatia fursa ya upendo wake, ametupatia neema ya upendo wake, ili tuone angalau utakatifu wake kwa macho haya ya kibinadamu.
Ambao waliona Adamu na Hawa wakatembelewa na Mungu, sisi tuwapate angalau kuona utakatifu wa Mungu. Upinde wa mvua ambao uko kwenye kiti cha enzi, Mungu anaushusha wakati wa mvua wa mawingu, anaushusha, unaonekana na watu. Leo tunaona kwamba ni wa kipepo, lakini mambo ya kipepo tunayaona kuwa ndiyo mema. Mungu atusaidie sana. Haya machache nilitaka uende nayo, ni mengi sana. Soma Biblia yako, jifunze sana Biblia yako. Usisubiri kusomewa na mchungaji, usisubiri kusomewa na mwinjilisti, usisubiri tuisome hapa kwenye Injili ya Matengenezo. Isome peke yako, jifunze peke yako, chunguza, maana wengi ni dhei. Sasa hivi wengi ni dhei, wana roho chafu nyuma yao, wanakufundisha viovu kuwa ndio vyema na vyema kuwa ndio viovu. Ni wengi wako hivyo. Soma Biblia yako, jifunze neno la Mungu. Bwana tusaidie sana, jifunze neno la Mungu. Ngoja na tuombe. Tunakushukuru Yesu Kristo, asante kwa wema na utakatifu wako, asante kwa msaada wa neno lako, asante kwa kutuambia haya na kutupanga ili tujiepushe nayo. Sema nasi, tuonye, tukaripie, nena nasi, muongoze mama huyu, baba huyu, kaka huyu, dada huyu, ili apate kujua haki kweli yako na ipate kumweka huru. Asante Bwana, utatusaidia na utatutakasa sote na hiyo kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Tunaomba haya na kuiamini kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, ndiyo Bwana mwombezi wetu. Amen. Bwana Mungu akubariki sana. Bwana Mungu apewe utukufu. Nilitaka haya machache ambayo tumezungumza leo yawe kwako kama ndio mwanzo wa kutaka kujua neno la Mungu, yawe mwanzo wa kujua mbinu za shetani kugeuza mabaya kuwa ndiyo mema na mema kuwa ndiyo mabaya. Iwe chanzo cha wewe kutafakari neno la Mungu kwa kina kabisa. Leo nilitaka iwe hivyo, na tunaamini Roho Mtakatifu atatupatia nguvu, ingawa tukimpa nafasi. Tukimpa nafasi atatupatia nguvu na kutufunulia mengi na kutufundisha mengi zaidi ya haya. Mungu akubariki. Mungu azidi kuwa pamoja nao. Tunashukuru sana unavyotusaidia katika maombi na kusambaza ujumbe wa Mungu. Pia ukisambaza na huu ili watu wengi wapate kusikia, itakuwa ni vema sana. Na Mungu akubariki. Tutazidi siku nyingine Bwana akitupatia kibali, katika jina la Yesu Kristo. Amina.